Majina yangu ninaitwa Baba Mwonaji Lameki Kasumba Mkuruchini, mwanzilishi na kiongozi mkuu wa kanisa la Hebrews Camp Church for All Nations. Niko hapa Mkolani Mwanza. Ninakukaribisha kufuatilia ibada zetu katika channel yetu ya Hebrews Camp TV. Usikose kufuatilia shuhuda na mahubiri mbalimbali ambayo yatakujenga na kukuimarisha. Lakini pia karibu kuhudhuria ibada zetu katika kanisa hili ambalo liko Mkolani Mwanza na sehemu mbalimbali ndani ya nchi hii. Mungu na akubariki sana. Shalom.
Hakuna, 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 hakuna usiloweza.
Hakuna, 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 hakuna usiloweza.
Hakuna, hakuna, hakuna,
Nikuletee waimbaji HBC Kwaya, karibu kwa wimbo mmoja.
Oh, nimejawa na furaha moyoni mwangu, ni salama sana moyoni mwangu, nitaziimba sifa zako. Oh, nikikumbuka, nikikumbuka, ni mbali sana, Yawe siwezi sahau. Oh, mimi nikikumbuka ulikonitoa Yawe, Jehova.
Jehova, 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 wewe unashangaza, unashangaza Baba, unapendeza, unashangaza Yahweh, maishani mwangu, kwa miujiza yako unashangaza Yesu, unashangaza Baba, unapendeza Yahweh. Mwabudu Mungu, mwambie Jehova, imba Jehova, Jehova, unashangaza, unapendeza, unapendeza Baba, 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 unashangaza Yahweh, unashangaza Yahweh, unapendeza Baba, unashangaza Yesu, unapendeza Yahweh, unapendeza Jehova Jireh, unashangaza, unashangaza Yahweh, unapendeza Baba.
Niko mbele za madhabahu yako alasiri ya leo, ninahitaji useme nami, ukaseme nami kwa njia ya shuhuda, ukaseme nami kwa njia ya neno.
Alasiri ya leo ninahitaji useme nami, ukaseme nami kwa njia ya shuhuda, ukaseme nami kwa njia ya neno. Siku ya leo nisitoke kama nilivyokuja, nami natamka sitatoka kama nilivyokuja, nitatoka jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Siku ya leo nisitoke kama nilivyokuja, nami natamka sitatoka kama nilivyokuja, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Amen.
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 Mungu awabariki waimbaji. Chukua nafasi yako uketi pia kupitia ibada hii.
Amen. Amen.
Haleluya. Kabla hatujaelekea kwenye kipindi cha neno, nataka nikuletee ushuhuda. Sema shuhuda. Shuhuda. Sema shuhuda. Shuhuda. Kuna watu ambao Mungu amewatendea katika madhabahu hii, amewatendea mambo makubwa, na ni vema sana Mungu anapokutendea jambo katika madhabahu hii, basi kumshuhudia, kuambia watu kile ambacho Mungu amekutendea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ushuhuda unajenga. Ushuhuda unajenga. Wako watu wengine wenye shida kama uliokuwa nayo wewe, kwa ushuhuda wako wanakwenda kupata msaada wao. Wako watu wengine ambao wana shida kama uliopitia wewe na hawajui wapate msaada wapi, lakini kwa ushuhuda wako wanakwenda kujua mahali ambapo wewe ulipatia msaada, ambapo na wao wakikimbilia wakapata msaada. Utukufu kwa Mungu na baraka kwako pia uliyesababisha mtu apate msaada. Sema amina.
Amina.
Ushuhuda ni roho. Ushuhuda ni roho ya Msamaria mwema. Mwanamke Msamaria mwema alikutana na Yesu pale kisimani kule Sikari alipokuwa amekwenda kuteka maji. Yesu alianza naye maongezi kwa kuanzia kwenye kumwomba maji. Lakini maongezi yao yalipokuwa yanaendelea sana, hatimaye mwanamke aligundua kwamba ninayeongea naye sio mwanadamu wa kawaida. Ninaongea naye ni nabii. Sema nabii. Nabii. Kutokana na maongezi waliokuwa wanaongea, Biblia inasema yule mwanamke Msamaria aliuacha mtungi wake wa maji, akakimbia mpaka mjini kwenda kuwashuhudia watu kuwa nimekutana na nabii. Kwa nini umejua ni nabii? Amenieleza mambo yote niliyoyafanya kwa siri. Hakuna mtu anayejua habari alizoniambia. Ilikuwa ni siri yangu peke yangu. Yeye kajuaje huyu mtu ni nabii? Njoni mumuone. Njoni mumuone. Njoni mumuone. Njoni muhudumiwe na ninyi.
Yoyote mwenye moyo wa Msamaria, moyo wa Msamaria mwema, moyo wa huyu mwanamke Msamaria mwema, akitendewa muujiza lazima washuhudie watu wengine pia. Moyo wa Msamaria mwema hautulii, unafukuta ndani, unasukuma ndani, unasumbua ndani, mpaka umewashuhudia watu wengine habari njema ambazo Yesu amekufanyia, ambazo madhabahu ya kambi ya Ibrania imekufanyia. Habari hizi unaweza ukazipata kwenye Injili ya Yohana sura ile ya 4, unaweza ukaanzia hata mstari wa 30 mpaka wa 39. Lakini kwa sasa nikusomee huu mstari mmoja wa 39. Injili ya Yohana sura ya 4 na mstari wa 39 imeandikwa, na katika mji ule wa Wasamaria wengi walimwamini Yesu Kristo kwa sababu ya neno la yule mwanamke aliyeshuhudia kwamba aliniambia mambo yote niliyoyatenda. Sema amina. Ninajua kuna watu hawajaambiwa tu hapa, kuna watu wametendewa makubwa. Sema amina. Unapotendewa au utakapotendewa jambo lolote na Mungu, hakikisha unashuhudia kwa kila mtu. Waambie kile Bwana amekufanyia. Sema amina. Mwambie kila mtu kile Bwana amekufanyia. Usiwe na tabia ya kuficha ushuhuda. Ushuhuda haufichwi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema amina. Lakini pia ushuhuda ni ulinzi. Sema ushuhuda ni ulinzi. Ulinzi unalinda muujiza wako. Sema amina. Sema amina. Ushuhuda unalinda muujiza wako. Unaposhuhudia kwa watu, Yesu hatakubali shetani akurudishie tatizo. Maana hutakuwa umeaibika wewe, atakuwa ameaibika yeye. Na siku zote Yesu anajitetea. Hatakubali tatizo likurudie ili waliosikia wengi toka kwako wamtukane yeye. Kama unaelewa, mchapie Yesu makofi ya kutosha. Ushuhuda pia ni neno la shukrani. Mungu anapenda kushukuriwa. Mwambie jirani yako, Mungu anapenda kushukuriwa wewe. Haleluya. Haleluya. Yesu anapenda kushukuriwa. Hata sisi watumishi wa Mungu tunapenda kushukuriwa. Ingawa tutegemei shukrani, lakini tunapenda shukrani. Sema amina. Ukitaka kuelewa jambo hili, Biblia inasimulia habari za wakoma 10. Yesu baada ya kuwaponya, baada ya kuwatakasa wakoma 10, Biblia inasema aliyerudi kushukuru alikuwa mmoja. Yesu akamaka akashangaa, sikuponya 10? Mbona amerudi mmoja? Wale 9 wako wapi? Muulize jirani yako, mbona hujarudi kutoa shukrani? Mbona hujarudi kutoa ushuhuda? Bwana hajakutendea? Au wewe ni mmoja wale wakoma 9? Sema nakataa kwa jina la Yesu. Tupate shuhuda. Aliye tayari kwa ajili ya ushuhuda siku ya leo, makofi mengi wakati anapita mbele.
Amina baba.
Karibu sana mama.
Asante.
Jambo la kwanza utuambie jina lako tafadhali, unaitwa nani?
Naitwa Faith Lamek.
Amina. Unaishi wapi?
Naishi Kiseke.
Kiseke.
Ndio.
Ilikuwaje hadi ukafika katika madhabahu ya kambi ya Waebrania kwa mataifa yote?
Baada ya changamoto kutupata, siku ya 4 mume wangu alimwambia rafiki yake, akamweleza, ndugu yangu ulipone wapi?
Ndio. Ndio.
Mimi kuna shida moja mbili tatu nyumbani kwangu.
Ndio.
Akamwambia usiwe na wasiwasi, kuna baba mwonaji yuko kule Mkolani, anaweza akakusaidia tatizo lako.
Ndio. Ndio.
Japo mimi alinisaidia kwenye simu, sikukanyaga pale kanisani na tatizo liliisha.
Yule aliyewaelekeza hapa, yeye akukanyaga hapa, ila na yeye alikuwa na matatizo akaombewa na mimi kwa njia ya simu na tatizo likaisha.
Ndio. Ndio. Ya simu. Ndio. Ndio.
Makofi kwa Yesu Kristo, glory. Haleluya. Na huyo ndio alikuwa mwenyeji wako, hukuwa na mwenyeji mwingine.
Ndio.
Okay, jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa tunataka tupate ushuhuda kamili. Haleluya. Lakini kabla ya ushuhuda kamili, tuanze na ushuhuda moja kwa moja.
Alafu mwisho atatuambia matokeo. Lakini tuanze na ushuhuda moja kwa moja, utuambie ulikuwa na shida gani, imeanza lini, umetafuta msaada wapi na wapi, na toka umefika hapa sasa itakuwa hatua ya mwisho. Karibu sana.
Asante baba. Kiukweli wengi tumefikiria kwamba matatizo labda mpaka tuugue sana ama mtu labda afulie sana ndo matatizo.
Ndiyo.
Tatizo nilokuwa nalo nyumbani kwangu, mimi mwenyewe ndo nilikuwa nasikia sauti naambiwa msilale huko, watoto wasilale huko, mlale chumba kimoja.
Sauti zinakwambia mlale chumba kimoja, watoto na wazazi.
Sauti zinaniambia ndio.
Watoto umri gani hao?
Miaka 12 na 14 ilikuwa.
12 na 14.
Ndio.
Aha.
Basi tukalala ile siku ya kwanza, lakini kumbe Mr.
Ndiyo.
kinamuuma sana hicho kitu.
Inamkera watoto wakubwa.
Kinamkera.
Ndiyo.
Sasa yule binti yangu na yeye kinamuuma kwenda kulala chumbani kwetu, akawa anaingia chumbani kwake.
Ndiyo.
Akitaka kuingia hivi nasikia sauti, shauri yako huyo mtoto tutamuua. Basi nikawa namkaribia mpaka vitu vingine yani ni vigumu hata kuvielezea, nilikuwa nashikwa hasira, yani ile kama anataka kuokoa sasa, usiende huko, kwa nini umsikii hivi na hivi?
Yaani unaona kama wakienda kule kuna tatizo kubwa. Ndiyo.
Kwa sababu sikuwahi kuzisikia hizo sauti, ndo mara yangu ya kwanza kusikia, nikijua kwamba hiyo sauti ni mtetezi anataka kuniokoa.
Ndiyo.
Tukalala siku ya kwanza, ya pili, Mr. yeye anaenda sebleni.
Ndiyo.
Lakini siku hiyo mume wangu nikawa nimewashirikisha ndugu zangu.
Ndiyo.
Wakasema, msikae huko Mwanza, njooni huku Dar, nyumba ipo, kila kitu kipo. Kama masuala ya kazi tutamtafutia mume wako au mwenyewe tutakutafutia, hamisha biashara zako. Nikamwambia sawa, ni dada yangu huyo. Nikamwambia sawa, hamna shida.
Ndiyo.
Sasa siku Mr. aliongea na baba Mwonaji kama leo, wakati sisi kesho kutwa tunahama Mwanza. Tumechoshwa na zile siku tatu za kulala baba na mama na watoto chumba kimoja. Lakini sasa mimi ndo
Tatizo lilianzia hapo kwenye kulala pamoja au nyuma huko kuna matatizo pia? Au ilianzia hapo?
Yani matatizo mengine ni ya kawaida yale ya kibinadamu, unaona Lakini tatizo kubwa lilianzia hapo.
Okay, sawa, sawa. Ndio.
Ndio tulipoanza kugundua kwamba ni tatizo tunatembea nalo hatulifahamu. Basi Mr. akasema nilikuwa nataka niende, yani nyinyi mngeondoka kwenda Dar, mimi nilikuwa nataka nimfuate faza fulani Bugando aje aombee, mimi siwezi kukimbia nyumba yangu.
Ndio.
Kweli hiyo siku mume wangu alivyoongea na baba Mwonaji ilikuwa ni jioni, kesho yake asubuhi tukaja hapa.
Ndio.
Lakini mimi kama mimi sasa mwenye matatizo yote ndio na shauku ya kuhama Mwanza, nikaanze maisha mengine.
Sitaki tena Mwanza.
Sitaki tena Mwanza, nishafunga mizigo tunatembea nayo kwenye gari.
Ndio.
Ni nguo tu, lakini vitu tuliviacha kwa sababu Mr. alikuwa anabaki. Tumefika kwa baba, tumeshaandaa vitu vyote lakini haturudi nyumbani.
Mmefika kwa baba Mwonaji, kila kitu mmebeba na mko safarini.
Kila kitu tunacho. Ndio.
Kutimka.
Kutimka.
Nyumba imeshindikana kukalika.
Nyumba imeshindikana.
Chapa makofi kwa huyu Yesu. Hata kabla hujaelewa ushuhuda unakoelekea, mchapie tu Yesu makofi. Ndio.
Basi nakumbuka tulikuja, baba alisema saa 3 kamili muwe mmefika.
Ndio.
Tukaingia kwenye gari tukaanza safari. Nikaa nasikia naambiwa unakokwenda kuna Mungu. Kama hamna Mungu tungeshawabinua siku nyingi mkafa.
Ndio.
Lakini sikumwambia mume wangu, nikaa na nyamaza. Sasa nikaa nashangaa. Mbona huyu ndo anayeniokoa anayeniambia kwamba nani mtakufa na mkiondoka na Dar tunamuua mume wako hapa. Sijui anajidanganya kwenda wapi wapi. Sasa yani ndo tumeanza tu nakaa Kiseke, tumefika ile Sabasaba, sasa tunashika barabara kubwa, ndo nasikia sauti naambiwa. Yani
Hao hao waliokuambia mkimbie amebadilisha lugha.
Kashanibadilikia.
Haleluya! Haleluya! Yuko Yesu Kristo mahali hapa.
Amen.
Tena miujiza yuko mahali hapa. Amen. Ndio.
Basi tukaja kwa baba, nakumbuka ilikuwa ni saa 3 kweli ya asubuhi tuliwahi kufika. Baba akatupokea.
Ndio.
Baada ya kuongea na baba, nakumbuka nilikuwa navaa miwani, nilivua miwani nikaanza kulia. Baba akasema, hawa wengine wote hawana matatizo, wenye matatizo ni wewe. Lakini kwa methali umefika kwa Mungu, Mungu amesema matatizo yataisha.
Amena. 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 Ndio.
Na hiyo safari yenu mnakotaka kwenda, sioni safari. Alitumia tu saikolojia, akasema hivi, kwa safari hiyo mtaenda kwa baadaye, baada ya kufunguliwa. Lakini kwa sasa sioni safari. Nikaa naumia, nasema mimi nilikuwa Nilijua nakuja kuombewa tu dakika mbili tatu sisi tuondoke.
Anailisha tena safari.
Yaani Mwanza siipendi, siipendi. Kwa nini tena anatuambia hivi?
Wakati huo alikuwa na tiketi.
Yaani dada yangu alifanya booking kila kitu, zote tiketi alikata. Kwa hiyo ni kiasi kwamba zilikuwa online. Niko ofisini kwa baba pale pale nikampigia simu dada yangu.
Ndio.
Nikamwambia dada, Cancel kwanza hizo tiketi.
Ehe.
Tuko hapa kwa mtumishi wa Mungu ametuambia hili tatizo anaweza kalisolve. Baada ya wiki tutawasiliana.
Cancel kwanza.
Naye akawa mpole tu maskini.
Wewe unajua na cancel kwa wiki, kumbe ndio Bwana Yesu amesha cancel milele. Chapa makofi kwa Yesu. Hallelujah.
Amen.
Ndio.
Basi baba tukamwelezea kilichokuwa kinatusumbua kama nilivyowaeleza mwanzo.
Ndio.
Basi Mungu akawa amesikia ile shida yetu, akatuambia kwamba mtaanza maombi hapa madarasa ya ufunguzi kwa siku 21.
Ndio.
Kweli tukaatende hapa kwa siku 21, nikamuona Mungu.
Amina.
Lakini wakati nakuja mimi nikajua ni hizo sauti tu. Lakini pia nilikuwa na kijana wangu huyo wa miaka 14, alikuwa ni mnene sana.
Ndio.
Sasa tukiwa tukienda hospitali na shangaa, wewe mama,
Kijana wa kiume mnene sana. Wewe unaona tu ni kanenepa, Mungu kamjalia.
Najua tu ni milo milo.
Kumbe ni tatizo.
Kumbe ilikuwa ni shida.
Alipofika madhabahu ya kambi ya Danieli ikajulikana unene sana. Kumbe ni tatizo. Sema amina.
Amen.
Ehe.
Basi nilivyoambiwa kama hospitali tatu, nimeenda CF, nikaenda Aga Khan, nikaenda hapo Rainbow, naambia ile weight, mtoto wako mfupi alafu ana weight kubwa, unaona raha. Huyu mtoto anatakiwa afanye diet. Kamuone dokta fulani.
Ndio.
Nikaenda Bugando nikamwona Dr. Majinge, David Majinge, akanipokea akaniambia, mama, utaanza diet kwa mtoto huyu.
Ndio. Ndio. Sawa.
Lakini pia akawa na tatizo la constipation. Yaani akitaka kujisaidia mpaka msaada, wakati mwingine alikuwa anaogopa mpaka tumwekee vidonge au tumpe vidonge vya kumeza.
Hawezi kwenda haja kubwa.
Hawezi kwenda haja kubwa hata labda siku 5 siku 6, na akitaka kwenda yani unamsikia kabisa analalamika huko.
Ndio.
Lakini tulivyomaliza madarasa ya ufunguzi ile siku 21, baada ya wiki nikarudi kliniki Bugando.
Ndio. Ndio.
Hakuna cha kwanza, alikuwa sio constipation, sukari, pressure, tatizo yote akaya yameisha.
Tatizo limekwisha. Baada ya kumaliza madarasa yote matatizo yamekwisha.
Matatizo yote yameisha.
Chapa makofi na vigelegele.
Amenitendea kwa kipindi kifupi.
Una cha kuongezea?
Cha kuongezea, kwa kweli Mungu yupo.
Yupo.
Yupo sana.
Unawaambiaje kanisa na wanaokutazama?
Yaani kuna mabadiliko.
Unawaambia nini kuhusu madhabahu hii?
Hii madhabahu inatenda mambo ya ajabu sana.
Amina.
Kuna mambo mimi Mungu amenitendea. Unajua kuna yule msemo siku moja baba aliwahi kuhubiri akasema sijui kuna mtu ameokota magunia ya dagaa. Hayakuwa yani ile neno ama ule ujumbe ulikuwa ni wa kwetu. Huwezi tu mtu ukatoa shuhuda vitu vyote, lakini kuna vitu Mungu amefanya mpaka mimi.
Ndio. Na wewe kuna madagaa yako na wewe umeokota ya aina yake, sio dagaa zile.
Kuna madagaa yangu tuliokota.
Sema amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu ametuinua.
Amina.
Mungu ametupa hayo magunia madagaa mengi tu.
Amina.
Tunamshukuru. Kuna vitu ambavyo kwa akili zetu tusingevipata, lakini tunavimiliki.
Amina.
Vingi vilivyokufa vimefufuka.
Amina.
Namshukuru Mungu kwa yote, uzima ndio cha msingi.
Amina, amina.
Kwa hiyo na
Makofi mengi. Nawe nyosha mkono wako kumwelekea mama huyu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru kwa muujiza ambao umeutenda kwa mama huyu na kwa familia yake. Muujiza aliyopokea ukadumu, usiwe wa muda mfupi, lakini zaidi ya yote ukatende miujiza mikubwa zaidi ya huu, ukatende kwa mume wake, kwa watoto wake, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nina maji mkononi na yabadilisha maji haya kuwa moto wako na damu yako, yakatumike kwa muujiza, yakatumike kwa ufunguzi. Wewe ndiye uliyesema utabariki chakula chako na maji yako, nayo yatakuwa dawa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pokea, pokea neema, pokea baraka, pokea ushindi, pokea viwango, pokea kuinuliwa. Amen. Makofi mengi kwa Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Wewe Yesu uliyemfungua mama huyu, wewe yangu, wewe Yesu unayetenda miujiza kupitia huduma yangu, wewe Yesu unayetenda miujiza kupitia madhabahu hii, ninamleta mama huyu, ninamleta baba huyu, ninamleta kijana yule, ninamleta dada yule, ninamleta mtoto yule mikononi mwako. Haijalishi mwingine yuko kitandani hawezi, mwingine amelazwa, mwingine ametibiwa kwa muda mrefu bila kupona. Saa yako ya uponyaji ni sasa. Nguvu ya Kalvari, nguvu ya msalaba, shuka mguse, shuka mponye, shuka mfungue, shuka mweke huru kwa jina la Yesu. Moto, moto wa Yesu Kristo, penya ndani, kuanzia utosi wa kichwa mpaka unyayo wa mguu. Ninaita nguvu ya Yesu toka msalaba wa Yesu, naita nguvu ya Yesu Toka Calvary, naita nguvu ya Yesu toka chini ya kiti cha enzi cha Mungu Baba. Nguvu hiyo ishuke, ishuke kwa mama huyu, ishuke kwa kijana huyu. Haijalishi yuko barabarani, haijalishi yuko mahali hapa, haijalishi yuko shambani, haijalishi yuko kwenye kibarua chake, nguvu yako imguse, nguvu yako imguse. Ninaita moto, moto mara saba. Mara ya kwanza moto wa Yesu, mara ya pili naita moto, naita moto, naita moto, naita moto, mara ya tatu moto wa Yesu, moto wa Yesu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Pokea, pokea, pokea kufunguliwa. Nguvu ya Jehova ikuguse na kukuweka huru, ukamshukuru Mungu kwamba amekufungua kupitia ibada hii. Kwa jina la Yesu Kristo, ninakutabiria uzima, ninakutabiria kupandishwa cheo, ninakutabiria kupata mwenzi, ninakutabiria amani kwenye ndoa yako. Kuanzia sasa, kila lililoshindikana linakwenda kunyooshwa, maana mtuliza bahari anafanya jambo, anafanya jambo, anafanya jambo. Amini tu kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.